Halo, halo, ni wako Stephen K Tanzania. Leo nitawaletea somo kuhusu ni vyakula gani unapaswa kula au kumsaidia mtoto wako aweze kuwa na afya nzuri, hususan afya ya akili. Tunatambua katika vyakula viko katika makundi 8, lakini leo nitajikita kwenye kundi moja ambalo wewe mzazi mlezi, kama unataka kuepuka na kujikinga na magonjwa mbalimbali, basi vyakula hivi utapaswa kula mara kwa mara. Kundi hili la vyakula hujulikana kama protini, ambapo kazi yake ni kujenga mwili na kulinda mwili. Lengo kubwa la protini katika miili yetu ni kulinda mwili na kukuza afya ya akili na mwili. Hivyo vyakula hivi ukipenda kula mara kwa mara, basi utakuwa ni mtu ambaye huko vizuri kiakili, ama ni mwanafunzi, basi darasani utafanya vizuri. Kama wewe una ugonjwa wa kupoteza nywele mara kwa mara kichwani, basi kula vyakula hivi vitakusaidia sana kukuza ubongo pamoja na ngozi. Protini katika mwili ina kazi nyingi sana, lakini leo vitambue vyakula hivi, alafu nitakuletea somo kuhusu kazi ya kila kundi la chakula ikiwemo wanga, protein, roughages, water na makundi mengine. Haya au hivi ndivyo vyakula unavyotakiwa kula na kumpa mtoto wako ili uweze kuwa na afya nzuri na kujikinga na magonjwa. Vyakula hivi ni kama hivi vifuatavyo.
Sasa imeshatokea, fanya maamuzi basi.